Kwa nini ardhi fulani inakuwa na laana na kwa nini ardhi fulani inakuwa na baraka? Sio usichokijua, sio kila ardhi ni ya kukaa. Ardhi zingine ni za kuhama. Kuna watu maisha yao yaliharibika baada ya kung'ang'ania kuishi kwenye ardhi fulani, na kuna watu maisha yao yalikuwa mazuri sana baada ya kuhamia kwenye ardhi fulani. Ibrahim, baba wa imani, Mungu alimwambia ahame kwenye ardhi aliyokuwa akiishi aende kwenye ardhi nyingine ili akambariki. Yusufu, licha ya kuota nyota, jua na mwezi vikimuinamia, havikuinama mpaka alipoama kwenye ardhi aliyokuwa akiishi. Alipohamia kwenye ardhi ya Misri, ndiyo Mungu alimbariki. Kwa Yakobo ni hivyo hivyo. Sasa kama Mungu ni muweza wa vyote, kwa nini hakumbariki tu Ibrahim kwenye ardhi yake ya kule kule alipokuwepo? Hadi alimwambia ahame. Tafsiri yake, kuna ardhi zingine hautoweza kubarikiwa kwa sababu zinaishi chini ya laana fulani, na kuna ardhi zingine utabarikiwa kwa sababu zinaishi kwenye kivuli cha baraka. Ardhi ina uwezo wa kumlaani mtu, lakini ardhi ina uwezo wa kumbariki mtu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 13, 16, 31 hadi